Hivi kati ya urafiki wa wanawake au wadada na urafiki wa wanaume au wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Upi unakuwaga ni urafiki wa shida na raha, tabu na karaha? Niko na dada hapa, aliniomba tukutane tangu wiki moja iliyopita. Dada amemaliza kidato cha sita na yuko tayari kwa ajili ya kujiunga chuo kikuu na tayari ameshapata scholarship ya kusoma nchini Sweden, lakini ana rafiki yake kipenzi ambaye walisoma wote kidato cha sita, ila anaona sasa rafiki yake yule kama anachuki naye, kisa yeye amepata scholarship lakini yule rafiki yake amekosa. Dada, mambo?
Poa.
Bila kusahau mtazamaji, niko Masaki Ushuani kabisa, niko nyumbani kwa kina dada. Ulinipigia simu ukaniambia kwamba rafiki yako unaona ana chuki. Kipi ambacho kinakudhihirishia uone kwamba kweli ana chuki na wewe?
Amebadilika tu kabla na sasa hivi, baada ya matokeo kutoka, naona amebadilika sana.
Kwanza unajisikiaje kupata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi?
Najisikia vizuri sana.
Sawa. Kwa nini unasema labda yeye amebadilika anakuwa na chuki? Vitu gani ambavyo vinaashiria ukaona iko kitu?
Matendo yake tu ya sasa hivi naona ni tofauti tofauti na zamani. Tulikuwa tunapendana,
Mfano?
Tulikuwa tunatoka out wote, tunaongea most of the time, tunakuwa pamoja, tunashirikiana vitu vingi sana, lakini sasa hivi imekuwa tofauti.
Kwa hiyo unahisi kuna namna fulani hivi hayuko yaani hayuko vizuri, afurahii mafanikio yako.
Yaani naona kama vile hayuko happy na matokeo yangu, kwa sababu yeye naona kwa bahati mbaya hajabahatika.
Kwa hiyo atasoma hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Mtazamaji, hicho ni kisanga. Lakini kwa sasa labda wewe unataka labda tufanye nini? Yani sijaelewa, labda unataka labda tufanye nini?
Mimi nilikuwa nataka mumfanyie challenge, mumuulize amechukuliaje matokeo yangu. Nataka nijue kama yuko real niendelee naye, kama yuko fake niachane naye.
Sasa hata hivyo si utaenda kusoma Sweden afu yeye atabaki Tanzania. Sasa urafiki manake hautakuwa tena na nafasi.
Hata kama nitaenda Sweden, lakini kama atakuwa ni rafiki yangu kipenzi, tutaendeleza urafiki, haujalishi umbali, kwa sababu kwa Sweden pia siendi maisha, nitarudi tu.
Nikwambie tu nimelipwa kwa ajili ya hii kazi na nimetoka zangu nyumbani kwangu Sinza kuja huku Masaki kuja kuifanya hii kazi. Sasa hapo dada, lakini isije kaonekana baadaye nikaonekana mchonganishi.
Low battery.
Kwa nini?
Please charge.
Hapana.
Sawa, rafiki yako anaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Mikocheni.
Mikocheni.
Yeah.
Na yeye wakishua nini kama wewe?
Kawaida tu.
Ah, sawa bana. Vijana ovyo washaanza kuniangalia kwa jicho la usda. Mimi basi naomba tufanye challenge moja ili tujue yuko real au hayuko real. Naomba nimpigie mimi kwa simu yangu. Ehe. Nikishampigia kwa simu yangu, si unaitwa Brightness ndio?
Yeah.
Nitamwambia Brightness. Yaani mimi nitajifanya moja ya wahusika wa kampuni ambayo imekufanyia wewe scholarship.
Okay.
Kampuni ya sijui umenipata?
Yeah.
Kwa hiyo nikishampigia nitamwambia bwana, mimi natoka kampuni ya kuna binti anaitwa Brightness, unamfahamu? Kwa hiyo nitamhoji maswali, nadhani wewe mwenyewe utamsikia. Je, tujue kweli ana roho mbaya au na makisio mabaya dhidi yake.
Low battery. Please charge.
Uko tayari?
Niko tayari.
Moyo haudundi
Hapana, niko sawa. Nahitaji kujua ukweli.
kabisa.
Mm.
Naomba nikuulize swali kidogo kabla hatujafanya challenge.
Yeah.
Nimefika hapa naona mama yako, baba yako wote wanakusupport fanye challenge nini, yani inakuwaje?
Yeah, ni watu ambao walikuwa wanajua urafiki wetu mimi na yule. Kwa hiyo hata hii issue ilivyotokea, wao wenyewe wameshangaa, wamekuwa surprised. Kwa hiyo nao wana hamu ya kujua.
Mtazamaji, mimi kazi yangu ni kufanya tu challenge. Ehe. Namba yake utataja au unataka uandike?
Nitataja.
Utataja.
Yeah.
Basi naomba unitajie namba yake ili tuifanye hiyo challenge. Lakini je, uko tayari? Maana hapa nipo kwenu, mwisho baadaye mkanizuia kutoka.
Low battery. Please charge.
Nipo tayari, mna shida.
Sawa, nitajie namba.
07.
Shoga yake huyu hapa kwenye line ya simu, tuone nini kitatokea, ni mkweli au kweli snitch? Big Talent.
Oya, vipi mwanangu bana?
Kama kawa.
Wewe mwanangu, siku hizi umekuwa adimu kama mkojo wa sisimizi.
99 Yes Bet inanifanya niwe.
Sikiliza kwanza, hapo hapo uliposhikilia usipaache, endelea.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wewe juzi umenipa taarifa tu juu juu 99.
99 Yes ni mabingwa, iko Play Store au App Store.
Sasa mimi nishaenda Play Store, sijui huko nikajina, sijui jinsi ya kujiunga.
Unaona sasa hivi kwanza bado nacheza 99 Yes Bet, ni rahisi zaidi.
Ama hivi hela zote zako.
Mimi huyo maisha nimeshayapatia.
Sasa sikiliza, nipe madini na jiungaje.
Huku kuna sawa, huku kuna michezo mbalimbali, kuna spini ambapo hapa katika spini kuna kitu kama super spin, kuna free spin, kuna jackpot spin, kuna magic spin, kuna candy spin na avatars. Hadi huku avatars zipo, lakini kuna slots hapo unakuta vitu mbalimbali kama super 777, lakini na vitu vingine, kuna penalty shooters, na hizi zote ni pesa.
Avatar. Kaka, hizi pesa
Ukishajiunga unapewa shilingi 20,000 kama zawadi.
kweli?
20,000 kama zawadi, lakini ukishinda pesa zako unaweza kutoa kupitia mtandao wote wa simu ambao wewe unauamini. Tuwai mazoezini, tuwai mazoezini.
Halo,
Halo, habari?
salama za kwako?
Salama, naongea na Angel.
Ndiyo,
Sawa, upo wapi sasa hivi?
niko nyumbani.
Halo?
Oh, nipo nyumbani.
Sawa, naitwa Mr. Mohamed Kalim Chunga,
Mm.
ni wakala wa kampuni ya ambayo inawasaidia wanafunzi kupata scholarship nje ya nchi. Halo?
Oh, nakusikia.
Sawa, kuna rafiki yako hapa alifanya application ukiwemo na wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Nadhani baada ya majibu kutoka, nadhani jina lako alipo kwa ambao wamepata nafasi,
Low battery. Please charge.
lakini kuna huyu rafiki yako anaitwa Brightness Ramazani
Okay.
alipata nafasi. Sasa tupo katika kufinalize, yani tupo katika hatua za mwisho za kuweza sasa kuwasafirisha hawa vijana kwenda Sweden.
Ndiyo.
Tunahitaji kujua tabia zake, na tulipochunguza tuliambiwa wewe ndio rafiki yake wa karibu sana. Tunaomba uwe mkweli, uwe thabiti na uongee vitu ambavyo vina ukweli ndani yake. Tabia zake zipoje, kuanzia kwenye maisha na wenzake, uchapakazi na vitu vingine. Naomba nisikie kutoka kwako, yaani usiwe na wasiwasi, niambie kila kitu kwa uzuri zaidi.
Sawa, nitakwambia sijali.
Sawa, niambie. Mambo vipi? Naitwa 17 Ivan, nakuletea kwako 99 Yes Bet. Ndiyo, ni 999 Yes Bet, kampuni mpya ya gaming ambayo inakupa ofa ya shilingi 20,000 ukishajiunga tu, lakini ukishinda pesa zako unaweza uka withdraw au ukatoa kwa kutumia mtandao wowote ambao wewe unautumia. Yaani kama unatumia Voda utatoa pesa zako kwa M-Pesa, kama unatumia Halotel utatoa pesa zako kwa HaloPesa, kama unatumia Airtel utatoa pesa zako kwa Airtel Money, kama unatumia Tigo utatoa pesa zako kwa Tigo Pesa. Ni wajanja kabisa. 99 Yes Bet ndiyo chaguo lako. Unangoja nini sasa kujiunga? Pesa ziko huku, ni hatari. Yani pesa ziko huku. Karibuni sana ndugu zangu eh. Nilikuwa na ndoto yangu kubwa ni kumiliki simu aina ya iPhone, lakini kupitia 99 Yes Bet nimeweza kuwekeza pesa mpaka kumiliki iPhone yangu.
Huyu ni rafiki yangu na nipo naye muda mrefu.
Muda mrefu, urafiki wenu una muda gani?
Low battery. Please charge.
Tangu form six.
Tangu form 6.
Ndiyo.
Sawa.
Ana tabia nzuri, mchapakazi, yuko smart, hivyo yani.
Iko kitu ambacho unaongea una uhakika nacho kiasi kwamba lolote litakalotokea upo tayari kuwa mtu ambaye atawajibika namba moja.
Ndiyo, kwa sababu namfahamu vizuri.
Una uhakika unamfahamu vizuri?
Ndiyo, nina uhakika.
Vipi kwenye masuala ya ushirikiano na wenzake?
Ni mtu mchangamfu.
Anafaa kuwa moja ya vijana wetu ambao tutawapeleka Sweden.
Ndio, anafaa.
Anafaa kuwa kiongozi katika hao vijana?
Ndio.
Low battery.
Ni mcha Mungu?
Please charge.
Ndio, ana hofu na Mungu.
Anajali ndugu jamaa na marafiki na watu wanaomzunguka?
Ndio, anajali kila kitu. Ndio maana nakwambia namfahamu vizuri, ana tabia nzuri.
Narudia tena, lolote litakalotokea, upo tayari kuwa mtu namba moja ambaye atawajibika?
Ndio, niko tayari.
Basi sawa, mimi sasa hivi naelekea nyumbani kwao Masaki.
Okay.
Nimeambiwa amepata shida kidogo. Wewe umesema uko wapi? Mikocheni, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukafika Masaki sasa hivi?
Naweza ndio kuja.
Unaweza ukafika?
Ndio.
Angel. Hello.
Low battery. Please charge.
Bana, samahani, mimi naitwa Ivan. Ni mtengeneza maudhui wa mtandao wa TikTok.
Okay.
Sio kweli kama bana ni sijui ni mfanyakazi wapi nini. Nilikuwa na rafiki yako hapa tu aliniomba tuku challenge kidogo na nipo naye hapa, hebu ongea naye kidogo.
Hey baby.
Oh, hi, mambo.
Kwanza wewe?
Nzuri, mzima.
Mzima. Nakumisi tu.
Nakumisi pia.
Okay. I hope to see you today.
Yes.
Nataka nikuone, njoo nyumbani.
Sawa, nakuja, usiwaze.
Kuna vitu nataka tuweke sawa.
Haya, sawa. Nimefurahi kusikia sauti yako.
Yeah, poa baby.
Haya.
Yeah, 99 yes beti. Ah, maisha yangu yashakuwa mazuri mimi. Maisha yangu yamebadilika. Ah! Sasa hapa nitaongeza iPhone nyingine kesho kutwa.
Vipi mwanangu?
Habari yako ndo. Ah, Mutalent hadi nakusahau. Yaani umechoka, umechoka, umechakaa. Shida nini? Nikupe tu habari ya mjini. Habari ya mjini.
Kaka wewe Freemason ya?
Freemason hapana. Ni 99 yes bet.
Ndo nini?
Kampuni mpya ya betting Tanzania ambayo ukishajiunga tu unapewa shilingi 20,000 kama zawadi.
Wewe.
Lakini mbali na hapo, ukishinda pesa zako unaweza uka withdraw au ukazitoa kupitia mtandao wa simu wowote unaotumia, iwe Vodacom, iwe Halotel, iwe Airtel, iwe Tigo, unaweza ukatoa. Hakuna sijui lazima mtandao huu, hakuna sijui ugumu, hakuna. Karibu 99 yes bet ndio habari ya mjini.
Kwa hiyo tisa beti ndo nakufanya sasa hivi utumie iPhone mpya Liwalo hivi una shine.
na shine Na shine 99 yes bet.
Ama bana simu yake.
Uende wapi? Wewe baki hapo.
99 beti.
Simu yako unaweza kucheza kwa simu yako 99 yes bet.
Umu.
Kwa simu yako unaweza kucheza 99 yes bet.
Katika watu walio Wewe umenipa mchongo.
Cheza leo ndio. Nakubali. Cheza leo 99 yes bet.
Baba, uishi sana.
Pamoja.
Beatrice.
Yeah.
Kumbe hivi nilikuwa busy, nilifiwa na mama mkubwa.
Oh, pole.
Low battery.
Ah, sijapata taarifa kabisa.
Please charge.
Mama kutaka iwe wazi.
Oh. Pole. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Niko nyumbani.
Ah, pole sana. Basi sikiliza nikwambie. Basi kwa leo hata usije pumzika tu, tutaonana kesho.
Haya, poa, utakuja?
Nitakuja. Pole sana.
Asante.
Ah, pole mami.
Okay.
Aya, asante.
Haya, poa.
Mtazamaji, wahenga walisema umzaniaye ndiye kumbe siye, na umzaniaye siye kumbe ndiye. Maongezi hata mimi mwenyewe amenigusa. Sasa hapo sijui una lipi la kusema, labda usijisikie vibaya, kumkisia mtu vibaya ni kawaida.
Low battery.
Sijui umenipata
Please charge.
Siko sawa.
Au tuishie hapa hapa?
Hata sikujua kama amepata shida.
Sikujua kwa sababu nilitokea hadi kumchukia kabisa, kumbe.
Basi basi basi. Nenda tu ndani, nenda ndani. Mtazamaji, mambo ya ndio hivyo yamekuwa makubwa hapo. Niko nyumbani kwa kina binti hapa. Alikuwa anamdhania rafiki yake ana roho ya usda zidi yake, kumbe rafiki yake alikuwa amefiwa na mama wa rafiki yake hakutaka iwe wazi, akanasema huyu ananiletea chuki. Mimi naitwa Oneseven.